Wakala wa mabasi yaendayo haraka DART leo Agosti 22, 2024 umesaini mkataba na kampuni ya Ziotio Limited itakayosimika mfumo wa umeme katika miundombinu ya mradi wa DART utakaotumika kuchaji pikipiki za magurudumu matatu na zile za magurudumu mawili zinazotumia nishati hiyo kujiendesha. Akizungumza mara baada ya kusaini mkataba huo, meneja uhusiano wa kampuni hiyo Bi Mercy Kitomari amesema kuwa kazi ya kusimika chaja hizo itaanza ifikapo Septemba mosi mwaka 2024, ambapo kazi hiyo inatarajiwa kukamilika ndani ya miezi mitatu.
Tumekuja kusaini mkataba ambao tutaanza kazi hii baada ya siku 7 ya kusaini mkataba ambao itakuwa tarehe 1 Septemba. Sisi kama kampuni ya umeme tuko takribani hapa sokoni miaka 2. Tuna bajaji zaidi ya 100 barabarani. Tunafanya kazi na kampuni tofauti tofauti. Kwa mfano tunakopesha hizi bajaji zetu kupitia kampuni ya Watu Credit. Tunafanya kazi na mabenki pia kuwezesha watu kuzi access bajaji zetu. Tumeweka sehemu ya kuchaji DIT na sehemu yetu karakana yetu iko kwa pale DIT, na tunafanya kazi na DIT kwa ukaribu zaidi kutrain mafundi na watu wengine. Lakini pia tuko eneo la pale Makumbusho, pia tumeweka sehemu ya kuchaji ambayo ndio ilikuwa sehemu ya kujaribia kuona kama hizi charging, sehemu ya kuchaji inaweza ikafanya kazi ili tuweze kuadapt kwenye sehemu zingine.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa Solution Plus unaosimamia matumizi ya nishati salama katika usafirishaji, Bi Delfina Matias, ambaye pia ni meneja wa mifumo ya usafiri na maendeleo ya miundombinu ya DART, alisema mkataba huo ni juhudi za wakala wa DART katika utunzaji wa mazingira.
Mradi huu tulikuwa nao mahususi kwa ajili ya kutekeleza swala zima la tunasema last mile connectivity. Yaani pale mteja anapokuja kwenye miundombinu yetu ya DART kuchukua usafiri analetwa na nini na anaposhuka anapelekwaje kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza hilo, lakini pia tulikuwa tunatekeleza katika utekelezaji wetu tulikuwa tunalenga katika teknolojia ya umeme ili tuweze kupambana na hili swala la uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo mradi huu tumeenda nao mpaka sasa hivi tulivyofikia siku ya leo, tulipata kampuni ambayo itatusaidia kuweka chaja za umeme kwa ajili ya kuchaji bajaji pamoja na maguta pamoja na pikipiki, ambapo kampuni hiyo kwa siku ya leo ndio imekuja kusaini mkataba ili iweze kwenda kufanya hiyo shughuli ya kuleta chaji na kuziinstall katika miundombinu yetu ya DART.
Akitaja vituo vitakavyofungwa chaja hizo, Bi Delfina alisema ni kwenye karakana ya Ubungo, kituo kikuu cha Gerezani na Moroko, ambayo pia amebainisha kuwa wakala unatarajia kwa hapo baadaye kuweka kituo kingine kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli.
Katika miundombinu yetu ya DART zitaenda kuwekwa katika kituo cha Moroko kwenye eneo la Fida, vile vile kitawekwa Gerezani na pia katika eneo la Ubungo Depot. Vile vile tulipendekeza pia tutaweza kuweka katika eneo la stendi ya mkoa ya Magufuli.